Enjoy na nashukuru kwa kila kitu.
Kama tumpige makofi tafadhali. Baba mpya mjini. Sasa pale nje wakati wa gender reveal nilikuuliza unategemea a baby boy or a baby girl, ukasema a baby boy. Now you're expecting a baby girl, bro. Unakwenda kuwa baba wa mtoto wa kike. Umejiandaje na uliipokeaje wewe kama baba? Ulikuwa unamtegemea, ulitamani wa kiume, amekuja wa kike.
Nimejipanga vizuri kumpokea mtoto wetu wa kike, na kusema ukweli mimi nilikuwa natamani mtoto wa kiume, lakini pia nilikuwa napenda pia mtoto wa kike, na nilikuwa namuomba Mungu tuweze kupata, sio namuomba, naendelea kuomba Mungu tuweze kupata mtoto wetu salama, kwa sababu mtoto yote ni mtoto na ni wa kwetu. Lakini alivyotokea wa kike nilifurahi mara mbili yake, kwa sababu niliamini ndio kitu ambacho mwenzi wangu anatarajia na anakitamani sana, kwa sababu siku zote tunazoishi amekuwa akinitumia picha za watoto wazuri wa kike wamependeza na mama zao. Kwa hivyo yale matamanio yangu ya mimi kupata mtoto wa kiume mpaka nikawa sasa kama na stress. Hivyo leo alipopatikana wa kike, tulipogundua kwamba anapatikana wa kike, nimefurahi zaidi. Naamini itakuwa ni nzuri. Maana wa kiume pia inawezekana ningesusiwa mwenyewe. Lakini nashukuru sana.
Ese, hongera sana na nikwambie tu experience ya kuwa na mtoto wa kike ni amazing, amazing experience ever. Do we have some girls in the building tonight? Wanawake, kina dada, piga kelele za kutosha. Sasa hawa kumbuka ndio wanaiongoza pia Tanzania, eh? So wewe una mtoto wa kike na hongera sana. Naomba Pastor Mike wa PAULA. Pastor Mike wa PAULA.
Mtamshikia.
Utamshikia. Ah, umetisha sana. Ah. He. Umetisha sana Mike. PAULA, unakwenda kuwa mama wa mtoto wa kike kama wewe. Hebu tuambie feeling ikoje? Ikoje? Tuko live kupitia ETV hivi sasa, Watanzania wote duniani wanaangalia. Hebu share the feeling kwa yule ambaye hajapata mtoto, wewe umempata mtoto tena wa kike ambaye ulikuwa unamtamani.
I'm really excited yani, kwa sababu nilikuwa natamani niwe na mtoto wa kike ni kama mimi na mama yangu. Maana najua mtoto wangu wa kike ndo atakuwa best friend wangu. Yeah.
You're excited.
Yeah.
Can I get it on?
Excited.
Yes. Yes, kumradhi, tuko live kupitia TVE moja kwa moja na Tanzania nzima inatushuhudia hivi sasa. Watanzania wamesikia na wameona, wameshuhudia kwamba PAULA she's excited. Nataka nimlete mwanamke mmoja ambaye yeye atatuambia the feeling ambayo aliipata akiwa amepata ujauzito, hatimaye akaja kuwa mama na leo hii ana mtoto ama watoto. Yeye atujuze ili hawa wazazi wapya waweze kupata hiyo feeling kwamba huwa inakuwaje kwaje, how easy and how tough it is, si ndio? Eh? Moja kwa moja naomba nimkaribishe mama mmoja mpya mpya mjini ambaye kwa namna kipekee leo hii pia anasoma kama bibi. Make some noise for Lamata. Lamata, wherever you are, please may you step forward here. Lamata, popote ulipo, DJ niletee Lamata tafadhali. Ah. Come on, Lamata. Come on. Mama King. Mama King. Mama King. Huyo, Mama King. Yeah.
Nisiyeweza, nisiyejua hata kushukuru.
Yeah.
Mimi ni yupi?
Lamata, wewe ni bibi wa binti huyo Kijacho, lakini pia ni mama mpya mjini, tunakufahamu kama Lamata, lakini pia tunakufahamu kama Mama King. Binti yako huyu hapo, na yeye anakuletea mjukuu. Nataka utuambie tu ilikuwaje na feeling ikoje kuwa kama mama sasa hivi? Yeah.
Yaani nashindwa hata kusema, ni raha sana kuwa mama jamani.
Yeah.
Siwezi kuelezea, lakini ni kitu kizuri. Atakuwa na upendo zaidi PAULA na atabadilisha maisha yake yote.
Okay. Wewe kuwa mama imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani, Lamata?
Kwa kiasi kubwa sana.
Kwa kiasi kubwa sana. Okay, sasa wewe kama bibi nakupa nafasi ya kutoa jina la mjukuu. Unatamani aitwe nani?
Jamani. Princess.
Mpigeni makofi Lamata. Eh?
P.
Aitwe P.
Ah, P ndo princess.
Ah, kwa tuna maintain P. Okay, mpigeni makofi Lamata tafadhali. Ushike mkono, ushike mkono ukiwakaribisha kwenye maisha hayo, kwenye maisha hayo ya uzazi. Imekuwa njema. Thank you very much. You can get back to your seat. Naomba upishane na Irene Uwoya tafadhali. Njoo hapa dada yangu tafadhali, njoo, njoo, come here. Njoo hapa. Naomba upishane na Irene Uwoya. Yeah. Makofi kwake Irene Uwoya. Hey. Yeah.
Hata mdudu siiti, labda.
I know. Hatukupanga, it's a surprise, but najua siku sina task kubwa ya kukupa. Unamfahamu PAULA, unamfahamu PAULA akiwa mdogo sana. Leo hii PAULA yule ambaye alikuwa anakuita auntie, mama, anakwenda kuwa mama na yeye. Zungumza naye. Nimelia sana.
Mungu nisaidie.
Amen.
Okay, kwanza nimefurahi sana na nakumbuka wakati napata mtoto wangu Krish nilikuwa na miaka 23. Kwa hiyo nilikuwa mdogo. Yes, so uko sawa kabisa. Ni vizuri unapozaa mapema, Mungu anapokujalia unakuwa unamuona mtoto wako. Hamna kitu kizuri kama hicho. Na kuwa mama ni kila ndoto ya mwanamke. Kila mtu anatamani kuwa mama. Hamna kitu kizuri kama kuwa mama. Mimi leo kuna vitu navivuka kwenye maisha yangu kwa sababu ya mamangu. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kuwa mama. Kwa hiyo nakupongeza sana. Nachoweza kukushauri kwenye kila kitu unachokifanya kuanzia sasa hivi, umshirikishe Mungu kwanza kabla ya kitu chochote. Usijali nani atasema nini au akina nani watasema nini, wala usiwaze chochote. Wewe mshirikishe Mungu mambo yako, mengine yatafuata kwa chochote kile unachofanya kuanzia sasa hivi. Na hakika Mungu ndo anaweza kukuongoza wewe kwa kila kitu unachotaka kwenye maisha yako, na kitakuwa. Hakijawahi kushindikana chochote. Kwa hiyo haujawahi, uko muda sahihi, na vyovyote ambavyo unaenda kufanya kwenye maisha yako Mungu atakubariki na utafanikiwa.
Can I get an amen for this? Can I get an amen?
Jina kwa sisi Wakristo, kwa imani yangu, jina unalompa mtoto linatakiwa nisemeje, yani liwe na maana na liwe na baraka kwa mtoto.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikisema nitoe jina hapa nakuwa nakosea.
Okay.
Natamani amshirikishe Mungu amsaidie kumtafutia jina zuri mtoto litakalompendeza Mwenyezi Mungu. Thank you.
Asante, tupige makofi Irene Uwoya. Thank you, Mama Krish.